Karibuni kwenye mkutano wetu huu wa kuelezea mafanikio katika sekta ya michezo kwa kipindi cha miaka 4, na kama ambavyo ametangulia kusema kwamba serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo inaupiga mwingi, neno kuupiga mwingi kwenyewe nadhani mnafahamu linatoka wapi. Linatoka kwenye sekta ya michezo. Kwa hiyo huku kwetu Mheshimiwa Rais ameupiga mwingi kweli kweli, na ndio maana tukasema leo basi wacha tuwaambie walau kwa uchache yale ambayo katika serikali hii ya awamu ya nne, awamu ya sita, kipindi hichi cha miaka 4 kwa kweli kuna mambo mengi sekta yetu ya michezo imeyashuhudia kama mafanikio, na ninajua Watanzania wengi wanayafurahia kwa sababu hii sekta ya michezo ndio sekta ambayo inamgusa kila mtu na ni sekta ambayo inapima uhai wa binadamu. Wengi wetu tukienda hospitali wa mama wajawazito tunaanzaga kuulizwa kwanza mtoto anacheza. Kwa hiyo naamini kila mtu ni mchezaji kwa nafasi yake, kwa sababu usipocheza tayari wewe unakuwa umesha maisha yako yamekwisha. Nikiwa kama mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa ambao ndio wasimamizi wa sekta hii, baraza ni chombo ambacho kipo chini ya Wizara ya Utamaduni, Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tumeshuhudia mambo mengi sana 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 ya mafanikio katika kipindi hichi cha miaka 4. Na hii inatokana na ule utashi wa kisiasa na mwelekeo wa serikali. Jambo kubwa la kwanza ambalo ningeweza kulizungumza leo mbele ya watu kwamba ni mafanikio gani ambayo sisi wenye sekta tunayaona, kubwa ni lile la ongezeko la bajeti ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa, Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kutoka bilioni 35.44 kwenda kufikia bilioni 258 kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2024/25. Hili ni ongezeko la asilimia 705. Nadhani wote tunafahamu kwamba unapozungumzia michezo unazungumzia masuala ya fedha, kwa sababu unahitaji kuwekeza, unahitaji kutumia fedha katika kufanya shughuli za michezo. Mpango wa kutrain makocha upo kama nilivyosema, kwa mwaka jana tulitrain makocha international kwenye mchezo wa ngumi. Bado tunaendelea kufanya engagements na vyama, tuangalie vyama gani vina uhitaji mkubwa sana wa kutrain. Na tuna mpango wa kuimport makocha pia kutoka nchi za Cuba kwa mchezo wa sasa wa ngumi na riadha. Tutaendelea na kwa michezo mingine siku hadi siku mpaka tuhakikishe kwamba tumeweza kupata makocha wa kutosha, kwa sababu kiukweli hilo pia ni eneo ambalo linatutesa sana, kukosa international coaches ambao wana level za juu mpaka tuna import kutoka nchi za Burundi na wapi. Tumeshaona hilo gap, tunalifanyia kazi. Lakini kuna mpango gani, mmejipangaje kuleta makocha wa shule? Hili tayari tunalifanya, na kwa ndani ya mwaka huu wa fedha tu tumetrain makocha wa shule zaidi ya 400. Tunashirikiana na Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya, lakini tunashirikiana na vyama na mashirikisho. Zipo training ambazo tumezifanya sisi moja kwa moja kwa kushirikiana na vyama, lakini Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya pia kinatoa mafunzo mengi sana, short courses ya kuhakikisha kwamba tunawabrush walimu wetu. Na pia tuko kwenye ule mpango wa shule zetu 56 ambazo ukikamilika tulishatoa mafunzo awamu ya kwanza, tutatoa na awamu ya pili, tutatoa na awamu zingine, na tutaendelea kutoa hizi kozi za muda mfupi mfupi ili angalau tupate kwanza watu wenye basic knowledge ya kutusaidia kusimamia mchezo kwenye shule zote, kwa sababu tunataka watoto wote wacheze. Alafu out of them ndo tutaweza kupata ile cream tunayoitaka, tuiselect, tuipeleke kwenye zile shule teule ambazo zitakuwa na makocha ambao sasa wale wamepata training ya level za juu. Ameniambia una ushauri gani kwa Yanga na Simba? Yanga na Simba actually sio ushauri. Tuna mpango wa kuja kutoa mwongozo kabisa, kutoa maelekezo, sio kwa Yanga na Simba tu. Tunakoelekea nadhani tutatoa muda kwamba vilabu vyote vinavyoshiriki ligi, hasa ligi kuu, ni vizuri vikawa na viwanja vyao. Kwa hiyo tunawapa muda wa matazamio, tutakaa nao kama wadau, tutazungumza nao. Serikali itatoa maelekezo kwamba sasa ifike mahali ni vizuri vilabu vikawa na viwanja vyao. Tumeshasema kwamba backbone ya maendeleo ya michezo ni miundombinu. Sasa kwa klabu kubwa kama hizi na uhakika hawashindwi kabisa kujenga. Kwa hiyo ni swala la msukumo tu tunalichukua. Kabla ya kulifanya tutakaa nao, tutazungumza nao, serikali itakuja na statement. Tunaamini wanaweza wakafanya wakipata msukumo, na pale wanapohitaji usaidizi pia tutaweza kuwapa. Nadhani nimeajibu yote ambayo niliulizwa. Naomba.
Je, unatafuta shule bora kwa ajili ya mwanao? New Precious Pre and Primary School inakupa fursa ya kipekee kwa elimu na malezi bora. New Precious Pre and Primary School bado inaendelea kupokea na kusajili wanafunzi. Nafasi zipo kuanzia kindergarten 1, 2 na 3. Kwa shule ya msingi nafasi zipo kwa madarasa yote kuanzia darasa la kwanza na kuendelea, na shule inapokea wanafunzi wanaohamia. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni New Precious Pre and Primary School.